Four Points Hoteli and Multipurpose Hall, the home of passions and hospitality, ni hoteli bora kabisa yenye huduma za kisasa. Four Points Hoteli ipo jijini Dodoma, maeneo ya kisasa Mbuyuni, karibu na St. Gaspar. Ufikapo katika hoteli hiyo utapata huduma bora kabisa za malazi, chakula na vinywaji. Lakini pia hoteli hiyo inatoa huduma mbalimbali ikiwemo kumbi za mikutano na sherehe mbalimbali. Aidha, hoteli hiyo pia inatoa huduma za michezo mbalimbali kwa watoto ikiwemo swimming pool kwa wakubwa na watoto. Karibu Four Points Hoteli tukuhudumie. Kama mawasiliano zaidi tunaweza kuwasiliana kwa simu namba 255 24 2395014 au kwa simu ya mkononi 756 16 72 42 au kwa barua pepe alpa86keep@yahoo.com. Karibu Four Points Hoteli tukuhudumie kwa huduma bora kabisa.
Takaa tuangalie hilo zoezi na tuone kwa ukubwa wa mikoa wenu tutazigawa hizo fedha pande zote mbili za Muungano. Fedha hii sio OC kwenu, fedha hii ni ya mradi. OC mtaendelea kutumia OC zenu mlizo nazo. Unakwenda kuhamasisha, tumia OC yako. Fedha hii iende kwenye mradi. Lakini pia katika mradi huu kulikuwa kuna michango ya halmashauri. Halmashauri zitakiwe kuchanga katika maeneo yao, zitakiwe kuchanga kwa zile gharama zitakazoonekana ni za lazima juu ya kuwepo kwa fedha hizi, halmashauri zichange. Lakini kama nilivyosema, tujitahidini sana kutumia nyenzo zilizopo, raw material zilizopo katika kukamilisha zoezi hili. Wa mtaa wale kama wanataka urembo wenyewe wanaweza wakachangishana, wakenda wakanunua mlingoti wao, wakanunua na kibao chao na rangi, wakamtafuta mtu wa kuandika akawaandikia, wakabandika. Hii gharama haiji serikalini wala haendi mkoani, inaweza ikazaliwa huko huko. Muhimu kuwashirikisha, kuwaeleza, kuwafunza. Mafunzo mtakayokwenda kutoa, lazima hawa watu wa chini kule walielewe hili ni zoezi gani na lipo kwa madhumuni gani. Wenyewe watafanya. Watanzania wako hivyo, wakielewa wenyewe wanafanya. Lakini jengine, kazi hii ifanyike kama operation katika muda uliopangwa na kwa kushirikisha kama alivyosema wananchi kikamilifu, kama tulivyofanya kwenye ujenzi wa madarasa. Hii ni operation maalum, na kwa sababu naikabidhi kwa wakuu wa mikoa, itakapofika Mei, mkuu wa mkoa hakumaliza zoezi, halikwenda vizuri, itabidi tukae ana kwa ana tuelezane. Kama unapata changamoto wakati unatekeleza, sema haraka changamoto zako ili tukusaidie ziondoke, uendelee na zoezi. Lakini ukikaa na changamoto zako mpaka mwisho na ukashindwa kutekeleza, itabidi tukae ana kwa ana tuelezane. Kwa wizara inayohusika habari, mawasiliano na teknolojia ya habari, kama nilivyosema, fedha zilizotengwa zigawiwe kama tulivyogawa za COVID. Hatukugawa uniformly, tumegawa kwa haja zilizoko kwenye mkoa na saizi ya mkoa. Kwa hiyo nina imani kwa mikoa ya upande wa pili wa Muungano hawatapata sawa na wenzao huku kwa sababu ya ukubwa wa mikoa yenyewe. Kwa hiyo twende tukagawe hizo fedha, lakini mshirikiane na wakuu wa mikoa kuzishawishi halmashauri na zenyewe zichangie. Kuna fedha nyingi huko halmashauri zinaliwa tu. Metoka mara jana, fedha zinakunutwa tu bila kujali maendeleo ya wananchi. Kwa hiyo twende tukazibane halmashauri zitoe fedha kwenye mradi huu. Lakini jengine, nimeambiwa kwamba tayari huko mikoani na kwenye shughuli hii kumesha tayarishwa wakandarasi tayari walokuwa midomo wazi wanasubiri bilioni 700 na hasa kwa sababu ile pesa imeshuka mpaka bilioni 28, tumeamua kuachana na wakandarasi. Hii shughuli tutakwenda kuifanya wenyewe Kutoka kwenye ngazi ya mkoa kushuka mpaka ngazi ya chini